In cult. So unaona hata hiyo discussion Mwiti alimute. Mbona Mwiti alimute? Aendaye kwa waganga atakangi topic ya waganga. Ai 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 ai. Ama mwenye kwa cult atakangi topic ya cult. Ai ai. Ukiongelea cult na mute. A beneficiary of cult will never talk about cult. Sawa, that is the truth. A beneficiary of cult will never talk about cult. Si unaona Mwiti alimute kwa hiyo nini? Mwiti alimute kwa hiyo live. Alimute all of a sudden. A beneficiary of cult will never talk about cult. In fact, they feel so much uncomfortable when you discuss what they belong to. So Mwiti pia kuku. Wewe unauliza kama kuku. Unafaa ulize anatoka when. Si alisema mganga wake alimpigia? Huh? Lakini kwani Mwiti naye anafutanga bangi? Unaweza kuja aje kusema ati mganga wako amekupigia ati nyota yako inachukuliwa? Kwani TikTok watu wanavuta bangi ama nini? Ama alikuwa amelewa? Hmm? Hmm? Umejua guys, hata sijui. Umejua saa zingine unaonaga mtu akiwa so much mature until afungue mdomo. Whatever Nyako said is true. Kwani si Nyako si alikuwa kwa waganga? Kama mtu anaweza jisemea alikuwa kwa mganga, ni nini ingine hawezi sema? Hmm? Ni ukweli ingine gani hawezi sema? Kama anaweza sema alikuwa kwa mganga. Hmm? Kama amejisemea alikuwa na buibui kwa mganga. Hmm? Hmm? Sasa ni ukweli gani hawezi sema? Mimi nimengoja Nyako atusomee 400 names of TikTokers wa kwa waganga. Stories za
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Single Parenthood Association chairperson.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Mumeamka aje guys? Hmm? Muambaje? Hmm? Guys, wambaje? Hmm? You are good. My son has woken up, ako hapa anacheza. Hmm? Kijana na baba yake. Ameshampea ndizi moja, sitaki akule sana. Because ataka akule chai, mati yake ya kukula. Okay? Yeah. Daddy? Anapenda gari guys. I bought him one vehicle yesterday. Hawezi sahau. Kazi yake ni kulala tu kwa floor. Kama uko Nairobi wewe mwenyewe mamako anateseka ushago, unakuja kutangaza kazi Nairobi aje? Ulezi ni ngumu. Ulezi ni ngumu. Sasa itabidi nimeona kako huku kanacheza. Unaona vitu wanachezanga nazo. Hmm? Ulezi ni ngumu, lakini sasa hatuwezi torokea ulezi. Sasa sisi tulilelewa. Kama tu kulelewa tungekuwa. Sina ring light, so msijali guys, lazima simu ita misbehave. Good morning, headmaster. Good morning. How are you guys doing? Hmm? Nataka nioshe vyombo. My son doesn't eat in the morning. I don't know whether you are sons. Okay, my son doesn't eat in the morning, just like me. Akiamka hawezi kula anything. So that is why hata sijampikia chai kwanza. I have to make for him some nini. What? I know my watch is waterproof, but Dangushi, how are you? Dangushi, unaweza tumia live goal, nitashukuru sana. Na Mungu akubariki. Guys, nimesota. Si mtu anaweza tumia 5000 hapo. Ha? Nipe kazi mkubwa wangu. Kazi gani jamani? I said I'll be looking for a nanny for my son. Sindio guys? Sometimes as a man, all you need to have is strength, then you go far. Okay? Salamu from Karasina. How are you? How are you doing? How is Karasina? Mkoaje guys? So the reason why naosha vyombo before nipikie huyu kijana is because he doesn't love eating in the morning. As soon as he wakes up, he doesn't eat. Hata umpe nini, he doesn't eat. Okay? So but around 11 there or 10, especially 10, atakuwa amekula. Sasa hiyo ukimpea chakula atakuangalia tu. Ni kama mimi sasa hata unipee ugali na nini siwezi kula. But then nikimpikia ile time anataka kukula, atakula, okay? Bibi kwa bibi ni nani? Who is that? Who is that? Huh? Mamake yako tu. Mamake alisema mtoto anamsumbua. Obviously you know these young ladies. Unataka kurandaranda, si unajua? See, obviously you know these young ladies. Anaona kama mtoto inamhinda kufanya 1 2 3. So unaachana naye. Wewe bwana, mtoto hatupangwi guys. My mother told me mtoto hatupangwi. Mtoto hatupangwi at all circumstances. So if you'll be coming here, you know I am a single father. And I have to live with my son. Siwezi mpeleka ushago. I can't take her to my mother's homestead. I cannot. I have to live with my son. Okay? So, mtoto hatupangwi. Regardless of the underlying circumstances, mtoto utupi. Sawa. Sawa. Mtoto breakfast ni saa 4. Nitampea saa 4. Si nimemwambia hapo saa hii. Hawezi kula saa hii. Hata mimi siwezi kula saa hii. Once he wakes up, he cannot eat. Immediately after waking up, he cannot. Hata umpe nini hawezi kula. So I have to kumwacha apigwe na ile jua ya asubuhi, njaa nini. Kuja unioe. Mimi nataka kuolewa, mimi siwezi kuoa saa hii. Ndio ukuje tuteseke hapa wawili. Siwezi teseka alafu wewe pia ulete shida za kwenyu hapa. Ah. Labda sasa unioe. Okay? Yeah. Private issues siwezi toa TikTok. Toa mkundi yako hapa. Nini private hapo? What is private there? Toa mkundi yako hiyo private hapa. Mtu anataka kunioa. Mtu anataka nimuoe guys, saa hii sioi. Yeah. Sioi. Time yangu ya kuoa bado, labda niolewe. Enda kwa Hogod baby ya kuoe. Ile design Cindy anadharau wanaume. Naweza mpiga makofi ya anyambe huko mbali. You see, Cindy is clever. Cindy goes for things she can control. Mbona kujangi watu kama sisi? Hata 1 minute siwezi maliza naye. Anajua. Naweza kuwa nimemweka upside down. So ni mjanja, she goes for things she can control. Unaona, takataka za kijiji, vitu zimekwama hazina maisha. Kwanza anachunguzanga, si ati anaangukianga, usifikiri Cindy ni mjinga. Cindy anachunguzanga mtu vizuri, anapigia marafiki zake zote. Marafiki za huyo jamaa. Anapigianga marafiki za huyo jamaa, anajua we, ule kolo anakuanga aje, ni mkali. Ako na pesa. Kwanza the keyword is ako na pesa, because mwanaume uko na pesa huwezi mwambia shit. Ako na pesa, ana ule jamaa tu ni kama ndugu yako anafuata jawa. Bas. Bas. Sasa anaamua ku go for what she can get. That is how she does. Because under normal circumstance, mbona hajai endee mtu anakaa amesoma? Mbona hajai endee mtu anakaa at least ameguza shule kidogo? Mbona hajai endee mtu anakaa ni kama ameguzaguza vitabu kidogo? Because she knows. She knows venye katageuzwa. So anaendeanga vitu zimekwama kwa kijiji, vijiji tunakaa hazina maisha. Sawa sawa, hivyo tu. So sisi atusimamishi mboka yake, we love what she's doing, but Atakuaddress utajua hujui. Guys, wewe unajua unaambia nani? Wewe ni mgeni TikTok? Ha? Wewe ni mgeni TikTok? Rudi Facebook utype amen. Kuna mtu amepost picha ya Mungu. Enda utype amen. Okay? Enda utype amen. Nipe mtoto. Enda udinywe uzae. Wangu wenye nimeshaalisha vizuri unataka kuja kuchukua. Enda udinye uzae. Kwa wewe ni mwizi ya. Mi professional ya mathief. Na si mwizi hivi sugu. Sawa? Mwizi sugu. Sio mwizi hivi. Nikuje nikuoshe vyombo. Ndio ni dini. Ndio ni dini. Unataka kuja kuosha vyombo hapa ndio ni dini. Ndio sasa nataka umtusi peleke polisi. Alisema ulimprompt 10K. Wewe hebu jaribu kuprompt mtu 1 bob. Si uko na akili kama mimi? Hata uko na akili kuniliko. Hebu jaribu kuprompt mtu 1 bob nione. Prompt mtu 1 bob. Prompt. Prompt hata mtu 1 bob nikutambue. Cheza ni bwana. Muprompt hata shilingi moja, muprompt tu. Nikudinye wewe utanidinye. So guys, my nanny should be reporting any day today or tomorrow. Okay? Yeah, mfanyikazi nitapata mfanyikazi akuje. Akae na toto. My son has to be taken care of, good care of for that matter. And whoever is coming here must not be a TikToker. Sitaki chakula ya mtoto inaungua mtu ako TikTok. Wataanza kumtafuta. Wataanza kumtafuta. Atapata idlers like Don King waanze kumtafuta. Eje? Kulwa na kanga eje? Kwao kuna wapi? Umeenda kwao? Okay. Hiyo gari iko. Okay. Yeah. Hiyo TV ni chess ngapi? Oh, akona carpet ngapi? Sela ale. Akona sahani moja. Nataka kutafuta mtu hana. Utadinya nani? Sawa tu. Ukifikiria akili yangu ni ndogo hivyo ni sawa. Nani ama bibi? Bibi anakuja kufanya nini hapa? Ukifikiria akili yangu ni ndogo hiyo design then ni sawa. Sawa. Kama ni kudinya nani then ningekuwa nimedinya mamako juu amua nifanyie kazi. Si ndio? Si ningekuwa nimeanza na mamako. Mom is the best caregiver. I'm going to be the best one. Kama mama anataka kurandaranda mimi nifanye? Niwache mtoto ateseke, ashida amelia asubuhi mpaka jioni. Nipe hiyo kazi, hapana. Nichukue mtoto nitupe sasa. Huh? My son is going to be here, guys. Sawa. Mkitu support tutaenda mbali na Hawi. Hatutawahi rudi. Sawa. Kolo tulikuambia usioe Mkikuyu. Umbwa. Mimi nilioa Elizabeth au Mkikuyu. Usioe tu, sitaki kuoa. Labda niolewe. Guys, msianze kutaja Wakikuyu hapa. Okay? It is not about the Kikuyu thing. Sawa sawa. It is not about the Kikuyu thing. When it comes to tribe, samaki moja mkunje ungali mbichi, sio samaki zote. Samaki moja ukioza, sio samaki zote. By the way, nimepost video. Nimekawia kupost video. Nimepost video leo. Unaweza enda utoe maoni yako hapo. Oa Fardosa. Sitaki mtu yote, sitaki. Sitaki. Wewe enda uolewe. Sawa? Wewe enda uolewe.
Nani atalala wapi na kitanda ni moja? Atalala chini ya kitanda.
No, the
Oa basi. Ah. Ah. Ah ah ah. Ah. Oa nyakwara. Mimi sitaki laana za wazee. Siwezi taka laana za wazee. Nyakwara nyaniko. Siwezi taka laana za wazee. Kuna kuzi wangu alioa Mkikuyu kwao wako na pesa. Hmm? Sijui amefanya nini haya. Anyway, usikuje kuongelea Wakikuyu hapa. Mi I have no issues with Kikuyus. Sawa. Lakini kusema ukweli, ukiwahi sikia mzazi amekuambia kitu, hata kama mzazi ni ameisha aje ama ni maskini aje ama mamako hata ni kiwete, na akuambie kitu usifanye, usifanye. Guys, I'm here to tell you the truth. Ukiwahi sikia mamako amekuambia kitu, hata mama awe kiwete, hata huyu mamaka awe ni apumui, take it serious. I'm telling you the truth. Ukiwahi sikia, guys, it has worked for me. Ever on earth, ukisikia mamako anakuambia kolo, Nyathina. In fact, my mom calls me Nyathina. Adhiambo Nyasonga, wiye Pumblo. Okay? Hii kichwa kwa naitanga hivyo because babake alikuwa na hii kichwa. My father's father. My mother's father had a very big head and very big brain. Okello Kaliete. I think most of you know who Okello Kaliete is, right? You've heard of Okello Kaliete in Ugenya, right? Masinde village. That is where my mother's homestead was. Okay? So, ukiwahi sikia kama mama mzazi ama mzazi amekuambia mtoto wangu usifanye hivi na hivi, hata kama awe ni kiwete, hata kama awe apumui. So, even if the parent is not breathing, listen to that parent. What my mother saw while seated somewhere in the village in Masambra, Ugenya, Siaya. Nimepanda Times Towers, nimepanda UPAC Towers in Upper Hill, nimepanda Hilton Hotel rooftop, nimepanda KICC rooftop, sijawahi ona. I swear. Sijawahi ona mpaka saa hii. Nimepanda hizo building zote, hakuna kitu kingine sijapanda. Sijawahi ona. Lakini yeye aliona kama amekaa in the village huko ushago. I'm telling you, respect parents. Daddy, what are you doing? Come here. Come here, son. What are you doing? Why are you fighting with your game? What are you doing? Come here. Come here. What is wrong with you? I told you we have to deal with you as a man. Okay? Mimi ni mwanaume zako bro. Sasa ukianza kunililia hivi, eh? Unataka aje? Did you brush your teeth? Sit here. Take my phone. Pick this one from the pocket. Okay? Wait, wacha nipanguze mkono. Wewe ni mwanaume, behave like a man. My friend, hapa ni tuteseke si wawili, sawa? Chum daddy. Shika hii, shika simu.
Ow.
What do you want to watch?
Oh.
Baby shark do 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 do. Mommy shark do
Okay, go down, go down, go and watch, okay?
baby shark do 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 do.
Na upunguze volume kwa simu. So tumeelewana guys. Whatever an old woman can see in Siaya County, whatever an old woman can see seated somewhere in the village, deep in the village, a village where hata usikii gari ikikimbia.
Hata upande ghorofa gani Nairobi hautaiona. And sijui mdomo ya mzazi inakuanga aje. Umejua sielewangi. Mdomo ya wazazi inakuanga aje. Whatever they say na ukapuuza. Hai bwana. Before that parent die, it will come to pass. Sijui mdomo ya wazazi inakuanga aje. Chochote mzazi amekuambia na ukapuuza, before huyo mzazi aage dunia, it must come to pass. Na si uongo, I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Only that, sometimes in life you are too young or too rude to listen. Sio wote. I think huyo wako ni wale wa old fools also grow old. Anyway. Ama namna gani? Ama namna gani? Eh? Huyo wako ni wale wa fools also grow old. Hmm? Dust is constant, absolutely, absolutely. But anyway, guys, it is what it is. Life has to continue. Maisha has to continue. Okay? Lazima tucheke, lazima tulie wakati mwingine. Okay? Hawezi cheka kila wakati. Sawa sawa? Yeah. Hawezi cheka kila wakati. Sawa. Hata mtoto ukiona mtoto amefurahi sana, jua anataka kugonjeka. Okay? Ukiona mtoto wako anacheka for 2 days consecutive anacheka tu, jua anataka kugonjeka. Sawa guys, so it is what it is. Naitwa Baba Hawi. Effective yesterday. I have to do life with my son. He has to walk with me on smooth grounds only. I'll not do content with him anyway. Okay, unfortunately, I cannot do content with my son. So mkinicharaza mnicharaze nikiwa peke yangu. I cannot post him. Mingi so mnajua I don't post statuses. So there is no way I will post him. Wale walisema watakuja kuona Hawi, do not carry here edible food. Usilete chakula hapa mtu anakula, tutatupa kwa takataka. Okay? Atu umembuyia mandazi kwa barabara, sijui chipo. Ndio kuja utoe mtoto wangu kafara utajirike TikTok. Nafikiria sijui venye TikTokers wanafanya siku hizi. Okay? Mlisikia Cindy akisema ati yeye ana believe kwa uchawi ya kuua mtu na kupata pesa. No, sometimes you just say the truth. Usikuje hapa na chakula, utatoa mtoto wangu kafara utajirike. Sawa. Liza kwa nyumba. Wewe ni gini? Wewe rudi Facebook. Wewe ni mgeni hapa, rudi Facebook. Guys, watu wametoka Facebook huwa mnakaribisha aje? Because kuna tu comments zingine ukisoma inakuonyesha huyu ametoka Facebook. Tulisikia she believes in cults. Yeah, she believes in cult. So unaona hata hiyo discussion Mwiti alimute. Mbona Mwiti alimute? Aendaye kwa waganga atakangi topic ya waganga. Ai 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 ai. Ama mwenye ako kwa cult atakangi topic ya cult. Ai ai. Ukiongelea cult ana mute. A beneficiary of cult will never talk about cult. Sawa, that's the truth. A beneficiary of cult will never talk about cult. Si unaona Mwiti alimute kwa hiyo nini? Mwiti alimute kwa hiyo live. Alimute all of a sudden. A beneficiary of cult will never talk about cult. In fact, they feel so much uncomfortable when you discuss what they belong to. So Mwiti pia kuhuku. Wewe unauliza kama kuhuku. Unafaa ulize anatoka when. Si alisema mganga wake alimpigia? Huh? Lakini kwani Mwiti naye anavutanga bangi? Unaweza kuja aje kusema ati mganga wako amekupigia ati nyota yako inachukuliwa? Kwani TikTok watu wanavuta bangi ama nini? Ama alikuwa amelewa?
Umejua guys, hata sijui. Umejua saa zingine unaonaga mtu akiwa so much mature until afungue mdomo. Whatever Nyako said is true. Kwani si Nyako si alikuwa kwa waganga. Kama mtu anaweza jisemea alikuwa kwa mganga, ni nini ingine hawezi sema? Ni ukweli ingine gani hawezi sema? Kama anaweza sema alikuwa kwa mganga. Kama amejisemea alikuwa na buibui kwa mganga. Sasa ni ukweli gani hawezi sema? Mimi nimengoja Nyako atusomee 400 names of TikTokers wa kwa waganga. Stories za jaba. Umejua when you bring your story, you always try to cover up with other people's. That oh, sio mimi peke yangu, nasikia kuna watu 400 wako huko. Those are what we call archaeological stories. Okay? They are stories that do not add up. Trickster stories among other things. Okay? Mwiti alikuwa mavitu. No, Mwiti hajaingia live kama amelewa. Hajawahi. Hiyo naye inaweza mtetea. Tangu nijue Mwiti. The only people who go live on camera while drunk. Hata sasa Peter Kioi amelewa somewhere in the bush. Kwa klabu ingine najua Peter amelewa. Sijui kama ako live lakini what I know for sure, amelewa. I know he amelewa kwa club. That one I'm sure. Okay? That one I'm sure 100%. Na mwingine mwenye ameanza kulewa siku hizi ni Githaiga saa 2 asubuhi. Nyota ya tisa iko kwa mkundi ya Mwiti. Sinyako anajua. Si nimekuambia aendai kwa aongelelee mganga anajua uganga. Ha? Aongelelee maneno ya uganga anajua mganga.
No.
San I think sasa anaweza kula, hata mimi nimeanza kusikia njaa. So nataka nimpikie nini chai
No. No.
na mayai.
No. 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 No.
Tuoane, mimi ni kuoe tupelekane wapi? Ndio kuje uanze kunyonga hapa. Umbwa. Si mliambiwa mimi sina pesa. Sasa unataka kuja kuolewa na mtu hana pesa. Tutengenezee PayPal. Hakuna PayPal iliharibika. Cindy knows what I do for a living. Angenipigia simu nimtengeneze PayPal. Anajua. Ni ile tu anataka content na pesa za bure. Hiyo ndio shida ya Cindy. Anataka content na pesa ya bure. Otherwise she knows very well Collins Omondi. That is why she called me. She knows very well Collins Omondi is capable of kumtengenezea hiyo PayPal. Hata ni sekunde moja tu. Anajua. Utility bills ni haraka sana. Vile siku nataka kusema kwa live yake. Haraka sana utility bills, proof of address, proof of fulfillment, bank statement, nini nini. Lakini juu ni Mboka anajua definitely. Okay? Kolo atajua ni Mboka. Nyinyi mnachezanga na How God Baby. Mnaonanga How God Baby akiwa mjinga, kumbe nyinyi ndio wajinga kwa live yake. Angenipigia tu one hata hangeingia live. Hangeingia live lakini juu anajua ni Mboka, angejua ningejua ni Mboka. Na unfortunately nilijua ni Mboka. Nataka kupikia huyo mayai na bread haraka haraka. Alafu nioshe nyumba.
Mafala ndio huwa wanachanga. Sio mafala. TikTok kuna power za kishetani. Unachanga bila hata kutaka. Sio mafala. Magifters wote majina zao zinasomwa kwa waganga asubuhi na jioni. Wote. Hao gifters wa TikTok majina zao zinasomwa kwa waganga asubuhi na jioni. Hawalali. Mambo zingine sio za kawaida. Kwani nyinyi hamna akili muone? Hao magifters wa TikTok majina zao zinasomwa kwa waganga asubuhi, lunch na supper. Kila mtu ako nazo kwa waganga. Si mganga lazima usome jina ya mtu. Si watu waendao kwa mganga. Mganga lazima usome jina ya mtu, si ndio? Hawa gifters wa TikTok majina zinasomwa kwa waganga asubuhi, lunch na jioni. So usiwahi ona mtu tu, mtu anajitolea sawa, wacha kulia na kutumia hiyo pesa. Jina yake mganga ameverify. Okay? That is why I'm sorry. That is why I'm sorry. That is why wale watu huwa wanachanga kwa sini. Au gifters wanasemanga no problem, I will take care of it. The same same people. How you realize? Na mbona hawakwangi kwa Kenya? Mbona hawakwangi Kenya? Hauja realize? Huh? Ule Queen Mama alipelekwa kwa maganga. Mimi napendanga si don't need friendship. Anakutumia hapo, hey, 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 follow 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 wapi? Done dead. Sahau. Queen Mama nasikizanga siku hizi. Kilishatumika kikaenda. Mganga anasoma jina yako. Akisoma jina yako ni hivyo. Hawa gifters wengi wao kwa waganga wengi sana. Sisi wenye huwa hatugiftiwi ndio watu genuine TikTok. Unaona sisi, mtu kama mimi sijui niliona gift jana Duncan akinitumia. Sisi ndio tuko genuine. Lakini hizi zingine wewe sijui nini nini mara nini. Ai. That is the mimi nawaambia kwa mimi I don't fear Cindy. Si mnajua naye siogopi mtu yote. Majina za watu zinashindanga kwa that is why unashindwanga. Ai. The same same people how? Haujasikia ati ni aje niko Kitale natuma 40K. Mbona hujawahi sikia? Collo, what do you do for a living? I take care of my son for a living. I am a caregiver. Sawa sawa. So, mbona hujawahi sikia mtu ati niko Kitale? Kwanza akisikia uko Kitale anaona ni kama mganga amefail, anakushukisha. Akisikia uko Kitale anaona ni kama mganga wake amefail, anakushukisha haraka. So some of these gifters I pity them manze. Majina zao zinasomwa kwa mganga asubuhi, lunch na supper. Asubuhi, lunch na supper. Kwanza kuna moja najua. Najua sure bet niwahi sikia wakipiga story. Ule naye watafilisisha afilisiki afilisiki. And let me surprise you guys. Hii nikiongea mtaanza kusema naongea juu wacha ninyamaze. Wacha ninyamaze kabisa, hii nitasema siku nyingine si sahi. Hawa gifters majina zao wako kwa waganga. Kuna mmoja nilisikia wakisema, lakini mimi pia nimesikia vitu vingi. Namhurumia sana. Atafilisishwa. And then mtu akianza kuchanga kuchanga inakuwa addictive juu watu wanaonanga ni kama uko na pesa. Kuna mmoja atafilisishwa rudi kwa ground na waambie what I know. Nilisikia wakimsengenya pahali. Nilisikia wakimsengenya. You know, mimi silalangi most of the time. Okay, especially at night. That is when I thief. Si mnajuaga hii TV inafunguliwa kwa saa ngapi? Eh? Siku moja ukuje kwangu usiku nikushow. So, wacha tu niongee nitoke. So, there is one particular day nilikuwa tu katika pilika pilika zangu za ngono. You know? Nikasikia wakiongelea mtu, sitaki kutaja ni nani. Wakimwongelea vibaya sana. Na nikiangalia yenyewe vitu huyu mtu anafanya si normal. Si normal. Ukiangalia tu wenyewe huyu mtu, sometimes mimi guys, I've always gone to an extent of nataka kujua kwa kina so and so. Huyu gifter, huyu mwenye anaweza tuma 100,000 kwa live ya mtu. Kwao kunakaa the word poverty does not exist. Huyu gifter Ametuma 150,000. Huyu mtu kwao the word poverty hata haijaionekana. Okay? Huyu mtu kwao I think kitu ya pesa kidogo ni gari. Wewe. Hey! Hey! Mungu suka nikimbie. Dunia isuke tu, mimi nitakimbia kwa dunia yangu. Wewe. Hii TikTok, that is why nawaambianga maneno mengine ni spiritual, ni mambo za kisetani. Guys, I'm telling you what I saw. Unajua nilishindwa huyu gifter. Hey. Hey, ana Cindy akianza tu kulia hivi 100,000. Kwani huyu mtu kwao inamaanisha they are rich, filthy rich. Rich that they don't need money anymore. Kumbe. Kumbe. Kumbe kwa Kijaluo, acha niseme kwa Kijaluo. Kumbe. Ha? Kumbe. Kuna ile Kijaluo inasema ni kaka timre polo kaka timre piny. Right? It is directly opposite. That is loosely translated to as it is in heaven, it is on earth. My friend. Mimi umejua guys, I'm sorry, lakini hata kama nitataja mtu hapa, that name is fictional, okay? Yeah, kuna Cindy wengi sana, so sitaji jina ya mtu because what I'm talking about is sensitive. Sitaji jina ya mtu. Sawa, so usikuje kusema kwa umetaja Cindy, kwani yeye anaitwa Cindy peke yake? Me I am talking about Cindy Mkikuyu. Sawa? Haya. Sasa mimi tu nimekaa tu hapo, nimekaa tu hapo, nimekaa tu hapo. Umejua sasa wao wanaongea na mimi najifanya, and then nakonga na certain tendency. Wale wenye walikuwa kwa function ya Emma Sher mnajua. Nikiwa kwa watu wengi, I am always on X. I do scroll X a lot nikiwa kwa watu wengi. One, to avoid eye contact with people. Two, to avoid attention za watu za kifala. Okay? So mi nikajifanya saa hizo ndio na retweet na comment mpaka nacheka peke yangu. You know, when you do that, obviously wale wanafanya story kando yako, they do assume usikii because you show them that you are not there with them. Story kaanza. Story kaanza na this is how it was going, okay? So sitaji jina ya mtu kuanzia hapa mpaka mbele. Sitaji jina ya mtu kabisa. So this is how the story started. Comment section ukiandika jina ya mtu hapo, shauri yako, you are liable for your own ginene. For your own mbona sina mayai kwa nyumba? Hebu kidogo nipige simu tukiongea. Mbona sina mayai kwa nyumba? Nilipikia hawi jana zote. Bring my phone sana, I want to make a call. Take this one. Tumia hii. Guys, one second tu. Huwa inataka kwenda off. Yeah. So you can watch here, son. What is wrong with you? Why are you behaving like a toddler? This is man to man, okay? You have to be to reason. Hold on, hold on. Ishike. Just hold on, hold. Guys, just one second. I want to make a call. Niletewe mayai. Hata kama uko kwa simu unajifanya sober na uko sober. Your concentration is driven into it. So story ikaanzanga pole pole tu. Na moja kati ya wale waliokuwepo ni Ajui What I Does. Alikuwa amekaa hapo kando yangu. Unajua mimi most of the time nikipata TikTokers pahali na behaving ni kama siwajui. So there is this gifter, sijui ni gifter ama ni nini. Hao tunatumanga pesa ni gifters or what? Okay, let me call us gifters. Alitumia mtu sijui ni 80 ama ni 100,000. 80,000. So the story was in Kijaluo, okay? So allow me to quote the words, alafu nita translate huko kesho. Mama ni be osetiyo koda gi pesa. Tadwa lose bonyiew na lowo.
You listen to that thing now venye inakuja. Okay? Adwa lose binya kunyiewo ne luo. You know, mi niko X, saa hizo mi na scroll big time. Okay? Kwanza hata nime increase, nimepatana na matako kitu ya kwanza. Na huyo kuna matako. Anyway, so niko X. Sawa. Mimi sana translate bio. I mean, na scroll bio ndio nijifanye ni kama kuna kitu umejua guys, I told you be smart. Ukiwa aware people are discussing something pregnant na utaki wakutoe hapo, unakuwa mjanja. Pea sana simu. Hakuna tablet. Unakuwa mjanja. You focus. You focus that unaanza mpaka nacheka peke yangu. Hey, hey. Wow. Hey. Hey, na kwani hawa watu huwa wanapost vitu zenye hata hawaelewi. Huyu mtu hii kitu ameverify kweli? Jose
450.
450 nishakutumia pesa. Haya. Okay? Unakuwa mikora, okay? Unakuwa mikora. Sasa umejua na scroll lakini akili yangu iko kwa huyu mama. Who be this? Who be this? Lakini Mungu hawachi watu wake. Mungu si Athumani. Wakataja majina. Sasa umejua mimi nimekaa tu. Nimekaa tu hapo. Wakataja majina peke yao. Mimi hata sasa hata nilikuwa naanza kufikiria who be this? Wakaanza kutaja majina. Nikasikia so and so. So and so. Yenyewe amekuwa akituma do. Aha. Mwingine alikuwa Mombasa, alikuwa amekuja Kenya hiyo wakati, sijui Mombasa Kenya kule. Sijui mwingine alikuwa wapi. Nilisikia nini? Sijui kwa Voi. Kuna place inaitwa Voi, something like that. Ama Voi ni ndege. Ati kukua Voi, sijui kukua nini. Sasa umejua deep down, umejua mimi guys, one thing you know with Collo is one. Sinanga tamaa ya pesa. Since I joined this platform, sijai kuwa na tamaa ya pesa ama ya kwenda kuroga mtu ama ya kuanza kulia hapa ama I mean nimekora, lakini hiyo ukora ningeleta hapa hata so sasa deep down nikasema bas. Bas. Haya, tunaendelea. Tunaendelea sawa kwa Kijaluo guys. And I translate baadaye tunaendelea and I quote all these words I'm saying. Golo pesa ofuko ng'ato tek, inineno ni watim nade? Jo compensation nyalo yawo, nyalo chanwae. End of quote. Saa hizo na scroll man, kwanza nilikuwa nimesearch Okiya Omtatah. Hiyo time nilikuwa nimesearch Okiya Omtatah, the activist. I do follow his post a lot. Okay? Na Dennis Itumbi. So nilikuwa nimesearch Okiya Omtatah mbaya sana. Okay? Sasa mmoja wao akamwambia, and I quote, kose wadhi kama ni one teacher. Mimi nikashindwa, kwani hao walikuwa wapi wanasema waende? Aya. I quote again. Karadongi ibiro gocho na mondo wapangi. Okay guys, if you listen to that Kijaluo, unajua ni ya wapi. Okay? If you listen to that Kijaluo I'm talking about, unajua ni Kijaluo ya wapi. Right? So mimi nikasema salale yenyewe sio bure. Hizi vitu sio hazikuangi za bure. Sasa guys, I kept quiet. Nikakuja nikakaa chini nikasema hapana. Nataka kuanza kujua huyu mtu huyu gift kwao ni wapi. Nikajua, nikapigia Doreen the Queen, Doreen the Queen akusanya information ya mama, akanipea information. Apenjo ng'ato ni guys, I'm sorry to speak in Kijaluo. Apenjo ng'ato ni mambo poa. Benge dala machalo kama kama hii. To chalo nade? Guys, ogopa TikTok manze. Sawa? Yeah. Nani alikuwa na Okaru alikuwa anaongea jana kwa live nyingine. Okaru wa US. Okaru mnajua. And there is something she said that yani imekataa kutoka kwa akili yangu leo. That hizi TikTok things, they come and they go. Why? Alikuwa anauliza conversation.
Mbona hizi pesa za TikTok hata mtu apewe 1 million saa hii, kesho bado anarudi tap tap? Hebu niambie. Unajua hiyo kitu imestick kwa akili yangu mpaka saa hii. Mbona hii TikTok mtu hata akipewa 1 million, kesho anarudi kwa tap tap? Hata mtu acheze game apate 10 million coins, kesho bado atarudi kwa tap tap. Unashindwa kwani huyu mtu. Tukaendelea. Ndio sasa nikasikia kwamba umesikia nikiwaambia hao magifters wengi wao wanatajwa kwa maganga asubuhi, lunch na supper. Sikudanganyi. Mganga naomba na jina yako mara ngapi kwa siku? Mara tatu. It is a fact. Get it from me. Mimi sifichangi watu na mimi siogopangi mtu. And me I say what I know is the truth. Otherwise singesema. These TikTok gifters wengi wao wanatajwa kwa waganga. Let me tell you now. Let me tell you the fact that sikutaka kusema sasa. Guys, the moment mganga anataja jina yako utajirishe fulani, maisha yako inaanza kusambaratika. I want to tell you a fact. Fact. I know gifters who are now retired gifters. The reason why they are writing themselves retired. Ukifuatilia polepole enyewe wameretire. Financially wameretire. I'm telling you the truth. Hakuna mtu atakwambia. Umewahi fuatilia wa gifters wanajiita retired gifters. Ufuatilie polepole ujue kwa nini waliretire. Mtu anakupeleka jina kwa mganga. The moment guys, me uganga ni true. Uganga, I believe, witchcraft is real, okay? The moment mganga anakupea dose ya 3 times 1. 3 times 1 ni ya kuitwa na mganga. Mganga anaomba na jina ya fulani asubuhi. Mimi siwadanganyi, most of these gifters majina zao zinatajwa na waganga asubuhi, lunch na supper. That is why most of our TikTokers be like, naenda sijui wapi, naenda sijui wapi. Naenda because they know what they are going for. Anyway, acha nichukue mayai. Jose, ushapata?
Jana hukufanya hivyo.
Tunakuwekea tu.
Utakimbizana.
Hizi tray niko nazo mingi hata sizitaki.
Hata tunabidi ulete ya mwenyewe nipeleke.
Ah, mwenyewe kitu gani? Kwani anataka ni auze mayai bila tray? Anauza mayai bila tray aje? Si basi wewe urudishie tray zake anipe mayai. So guys, I have to talk while preparing food for the little boy, okay? Ukiona kijana ameanza kukula ndizi, sasa time ya kukula imefika. Daddy, let me fry for you eggs, okay? So, guys, as I continue, most of these gifters maisha yao haiendi mzuri. Nawaambia ukweli, kwa hata kuna moja level 39 alikuja kwa inbox yangu juzi. Sio kwa ubaya na siwezi mtaja na siwezi sema alikuja kutafuta nini inbox yangu. Lakini kitu aliniambia ilinistua. Ilinistua yenye sijaistuka tena. Most of these gifters maisha yao haiendi poa. Siwadanganyi. Maisha yao haiendi poa completely kwa sababu ya hii uganga thing inawaathiri. Inawaathiri pakubwa sana. Pakubwa sana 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 sana. Most of these gifters maisha yao haiendi vizuri. Because the uganga thing, mtu anapatia mganga namba yako, mganga anakutaja 4 times 1 kila siku 4 times 1. Akiomba naomba na jina yako, anagangua na jina yako, hauwezi endelea. Maisha yako inaathirika tu. So huyu mtu alikuja akaniuliza Collo ni aje poa. Nikamnyalo kuonyera yeye, nikashindwa kwani mtu na vinya kuna pesa anatafuta Collo ati watu wako onyere kuna. Sasa umejua mimi nastuka. Okay? Nikasema kwani mtu wa hawa, Mungu saidia watu wako. Huyu mtu venye ako na pesa. Mbona anitafute of all the broke men on TikTok? Mbona anitafute? Pia mambo imekuwa ngumu kwake. Vitu zimekwama, vitu zake zimekwama. Ako level 39 on TikTok. Nazitwa. Si mtu nilimuona kuna light kila pahali. Sasa niweke simu hapa. Kazi haziendi poa, okay? Vitu zake zimekwama.
Nashindwa what huyu mtu anamaanisha nini? Akaniambia anipigie, akanipigia. Guys, support your gifters. Your gifters are going through a lot. Wacha niwaambie ukweli. Your gifters are going through a lot. Wanapelekwa kwa waganga, mtu anakuja live, anafunikwa macho, anatuma 100,000. Deep down anahitaji hiyo 100,000. Mtu anakuja live, anatuma pesa. Si ati anataka kutuma, anatuma pesa, ye mwenyewe watoto wake wamefukuzwa fee, unampata ako live ya mtu analia kwa kamera ati mtoto wake anafukuzwa kesho. Yake ako nayo kwa nyumba. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth, guys. Hao watu majina zao zinaendwa nazo kwa waganga. That is why maneno zao haziendi salama. Haziendi salama. Sikudanganyi. If you are a gifter you can testify. Maneno za gifters wengi haziendi salama. Sawa sawa. Maneno za gifter wengi haziendi salama. Their lives nini haziendi salama. Sikudanganyi. Sasa hao wakasema tumapeleke penye tuliopeleka. Ah? Watere kama ni wantita. Hiyo ina translate aje? Tumpeleke kwenye tulikuwa. Sasa umejua mimi nilikuwa nishajua walikuwa wapi. So deep down nikasema oh. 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 Kumbe son, you okay? Love you. Kumbe. Kumbe. Alafu mwenzake namwambia ati tim piyo piyo kang'ato pok okawe. Eti fanya haraka haraka kabla mtu amchukue. Umejua TikTok watu wananyakua gifters. So the moment huyo dem, I think huyo dem alituma 10K. Umejua akituma unaona huyu mtu ni kama anaweza tuma 20. So unaambia ule mganga wako unamtumia jina yake. Niombee huyu tuinang'ani. Mimi nasema ukweli guys na siogopi. Tuinang'ani, nifungie huyu. Kufungia huyu inamaanisha macho ya huyu mtu na akili zake ziwe kwa live yako. Akifungua TikTok live anaweza kaa ni live yako. Ukilia unataka pesa anatuma. Hivi ndio babe. Ukilia wewe akilia anataka pesa unashindwa kwani? Hata wewe saa zingine ni kama King Master venye alifanywa. Yesterday King Master alikuwa kwa live yangu na King Master alikuwa anasema ukweli. Alikuwa anasema, okay, let me use India as an example. Akiwa kwa Oh God Baby, akili yake haikuwa inafanya kazi. Okay? Akili yake haikuwa inafanya kazi. Unaona amekaa hapo mara ako normal, mara yuko normal, vitu zinafanyika hata jui ni nini. Daddy, wacha nikupikia haraka haraka tukule. Sawa? I know you are hungry. So hivyo ndio gifters huwa wanafanywa. Unaona tu ni kama uko hapo na uko hapo. Okay? You feel like, ai, mbona natuma hii pesa? Lakini deep down unakontroliwa kutuma. Una feel ile like deep down knowledge wise unaona yenyewe kuna kitu. Daddy, chukua simu. Chukua simu watch. Come here. Chukua simu watch, daddy. I love you. Okay, son. Continue. Continue playing. Okay? Deep down unaona ni kama yenyewe kuna guys, salad yangu imeisha. Mtu anaweza ninunulia salad, naomba tu, sijanyang'anya mtu. Ha? Ama niende kwa mganga. Ama niende penye walienda. Ha? Mtu hii ni 5, how many liters? Nataka 5 liters. Oh, hii ni 5 liters. Guys, nani anaweza buy 5 liters ama uniletee kama umebuy? Mimi hata sitaki pesa. Ha? 1500. Ni 1500? Hapana. 5 liters si 1500. So as I was saying, wakasema wacha niendelee. Daddy stop. You, yeah. Ni mafuta baba. Toka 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 son. Come, come I play it for you. Come daddy, stop son. Ah. Wewe unataka kutumia kwa mafuta. See you continue here. Play. Stop son, why are you behaving like that? Unataka kuchomeka? Huh? Na mimi sina pesa. Hata sijaweka chumvi kwa hiki. Usikuje hapa kijana.
Guys, ngojeni kidogo. Just wait, just wait, just wait, just wait. Niweke nini kwa hii mafuta. Unajua heri nichomeke na kijana yangu asichomeke bwana. Heri mimi nichomeke lakini yeye asichomeke. Me I can manage. Guys, poleni, ngojeni kidogo, you have to wait man. I am a single father, so you have to understand. Sawa. Nani ananibaia hiyo salad kwanza? Umeongeza maji kwa hilo. 3x na hiyo mafuta yote. Mafuta hata imeisha. Nani ananibaia hiyo salad kwanza? Ama followers wangu wamesota venye Malisafi alisema. Ndio Malisafi alisema followers wa Collo wanakuwa wamesota. Ni watu maskini, watu wanataka unga. Unapika mayai tatu. Hiyo ni mtoto anakula. Mimi sikulangi mayai kama hizi. It has been long. Mayai nakulanga ikiwa raw. Namwaga kwa mdomo hivi. Si mnajua, si nakulanga mayai raw kwa live. Mimi nakulanga mayai raw. Sisi ni wapita njia na follower. Ha? Nyinyi ni wapita njia? Piteni kama mmeenda kabisa. Okay, so how do I flip it like this? Huh? Ni how much? Sijui ni how much. Guys, 5 liters ni how much? Napiga tu simu naletewa hapa saa hii. Ni how much? Tafuta mfanyikazi, bado atakuja. Si unajua mimi naye sina pesa. Sawa. So mimi siwezi jifanya tajiri. Okay? Mimi sijifanyangi. Punguza sauti sana. Unakuanga na vitu weird weird kwa simu haki. Hizi nini una watch? Hizo nini wewe una watch? Oh, wewe utakaa kuwa mwizi mwingine hatari kama mimi. Wewe utakuwa tech guru. Hizo nini una watch? Wewe una watch vitu za kuhack vitu. Guys, hii kitu inarushwa juu hivi. Haitoki. Sala ale. Kuna kitu nataka kutumia. I think I can use this. Guys, nani ananibaia? Niseme ikuje saa hii. Ha? Hey. Saa hii ni mashida gani? Kumbe hata haijaiva bado. Rusha juu, nirushe juu nichomeke. We, koma. Mimi sio mwanamke. We rusha tu. Kwa story imeisha bado. Bado. Ngoja nipike mayai kwanza. Na nataka kueleza mimi nimejua siogopangi kutaja watu hapa. Nataka kuambia hizi vitu venye zilienda mpaka nikasikia pahali walienda wakasema mpaka penye wataenda siku wataenda na hiyo siku ikafika na wakaenda. Wakasema iko sema sio kuzuri TikTok. Hey, wamesema nirushe hii kitu juu. Haitoki bwana. Hii hata itanisoma. Ona guys, hairuki. Mtu anarusha na style gani? Hii hata hairuki, acheni ufala. Wewe bwana, unataka nichomeke sasa na venye mimi mwenyewe ni yatima. Mimi mwenyewe ni yatima. Yes. Ni heri ni divide into two. Mimi ni mjane bwana. Mnataka nichomeke saa hii? Na mimi ni mjane. Haya. Sasa wacha tuendelee. Wacha niweke namba yangu hapa guys. Circumference ya pan ni pi r square. Hii ni pi r square. Duncan. Guys, muda tumie 1500. Sawa. Unajua mimi sinanga maisha. Kazi ni kuomba omba. Hata niweke namba yangu hapa alafu tuendelee na story. Guys, if you send me that money nitashukuru na mafuta inakuja tu saa hii. Sawa? Sasa mimi nitatoa mafuta wapi ama nikuje kwenye nipike?
The screen into shards. It's almost an S tier, but I'm gonna rank it an A tier since the slice doesn't harm enemies. That would have been overpowered, but come on,
So as I was saying, Daddy, stop, let it charge. Go for your phone. Use your phone. What's wrong with you? Come here.
Use your phone, Baba. What's wrong with you?
Akili, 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 akili. Time to count, time to count. Look at the TV. Let's count the TV.
Imeiva? Ha? Hebu nione. Imeiva? Imeiva, si ndio? Wacha ipoe nimpe. Sitaki kuchomeka. Bado nikome. Imeungua, mayai inaungua inakaa hivyo. Hii inakaa kuungua. Usiniletee ujinga zako. Hii inakaa kuungua wapi? Ha? Does this one look good? Sasa filter zinafanya ikae ni kama hii. Ngoja nitoe hii filter kwanza. Hii inakaa kuungua wapi? Ha? It is overcooked. You cooked your own goose. Umbwa. Hata sirudishi filter. Wacha nitoe maziwa hapo kwanza. So, sirudishi hizo filter, wacha tukae hivyo. So, as I was telling you. Sawa sawa. So mimi nikaambia udem, sasa nika stop ku browse. Okay? I stopped browsing and I told her to udhike kanya be utera. Okay? Niliuliza tu hata nyinyi mnaendanga wapi mnipeleke. Listen to what she said. Wacha nicheze recording. Guys, nataka kutumia magic sound msisikie ni nani anaongea. Sawa, wacha nicheze recording. So nilianza kuwa record. Nilianza kuwa record na mimi ni mjanja. Guys, hii story I hope watu watakasirika lakini msinikasirikie. Nilianza kuwa record. Sawa sawa. Ngoja kidogo. Kwani meno yangu iko weak aje? So nilianza kuwa record. Simu yangu you can record lakini uko kwa app ingine na una record kwa background. I think simu zote zinaweza fanya hivyo. Nilianza kuwa record sasa tukiongea because niliwa promise sitasema wanaendanga kwa waganga.
A B C C H I J K.
Na moja kati yao is hey, mimi naogopa TikTok jamii, naogopa ati pesa za bure. Naogopa TikTok sana. Kuloweka filters. Ngoja kidogo. Nikaanza kuwa record, akaniambia ati nitoe 70,000. Ai! Nikafikiria bwana nataka kupiga roof nyumbani. Nitoe ati huyu mganga anataka 35,000 deposit na 35,000 yao. Ndio wasiniseme. Nikaangalia nikasema nyinyi 70,000 mimi maskini Mtastuka. Nikawaambia daddy, bring the bananas here. It's time to eat, okay? Usikule ndizi tena. Utakula ndizi jioni. Sawa kijana? Utakula ndizi jioni, huwezi kula ndizi saa hii tena. It is time to eat. After eating, unaenda kuoga. Guys, mimi naoshanga mtoto wangu asubuhi. Sawa, namuosha asubuhi. Ndio nini? Muosha asubuhi ndio ile uchovu ya kuamka. Alafu ikifika jioni namuosha. Sasa anakaa bila hiyo uchovu ya kunini? Anakaa bila uchovu. So wacha tuendelee. Ako njaa. Sawa, nimeshampikia. Haya. So guys, hii TikTok watu wanaenda kwa waganga. Sawa, be very careful. Watu wanaenda kwa waganga.
Hakuna za bure hapa. Hakuna za bure. People are going to thieves, not thieves. Waganga ni nini kwa kizungu? Watu wanaenda kwa waganga. Hawa gifters, most of them, their lives zinasambaratika. Waganga inawaathiri.
Johnny, yes, Papa.
This is the truth. I'm telling you the truth. Most of these gifters vitu zao zinasambaratika. Na I really pray. Mmoja kati yao kuje kwa kamera siku moja aseme hiyo testimony. Naomba sana. Naomba sana mmoja wao kuje siku moja aseme maisha yake iko aje. Mtastuka.
No, Papa.
Project zao zimekwama, vitu zao zimekwama. Unasikia sijui project yangu ya wapi imekwama because mganga akitaja jina yako kila siku hawezi endelea. Okay? Mganga akitaja jina yako kila siku hawezi endelea. Most of them wanaenda kwa wanatajwa na waganga. Umejua sijui Collo gift sijui tumie pesa. Mnajua venye waganga wanafanyanga. If these gifters one day can come live kwa kamera waseme play recording sawa. Nataka kuchukua simu kwa Hawi, okay? My son is using the phone. Nataka kucheza, mimi siogopi mtu yote. Ndio ile huko. Mbona kamera yangu ya nyuma inakuanga dark hivi? Kuanzia jana usiku. Mnaona ikiwa dark? Mnaona ikiwa dark? Sijui mbona iko dark. Hata jana usiku ilikuwa hivyo dark. Restart your phone. Inakaa ni kama una zoom na remote. Umbwa. Mimi sijui ni nini, jana usiku ilianza kubehave hivyo. Nita restart simu baadaye. So guys, as I was telling you, okay? Hii TikTok mambo ni magumu sana na ni ngumu sana uelewe nini inaendelea. Ukiwa tu hapo kwa comment section, ukiwa tu umetulia hivyo, okay? Ukiwa tu umetulia hivyo kwa comment section, ni ngumu sana uelewe nini inaendelea unless mtu akuelezee ama unless chai itokee. Umejua, it is until maybe chai itokee ama mtu akuelezee kwamba iko hivi na hivi. Watu wa comment section wengi hawajuangi chochote. Hii ndio itakuwa ring light. Sasa wewe simamisha simu, leta mkate. Nilikuwa nimesimamisha simu na mkate. Sinanga nini, sinanga ring light. Kwa comment section watu wengi hawaelewangi nini inaendelea. Okay? Labda msikie chai imetokelezea ya waganga ama waganga wameongea. Otherwise ni ngumu sana mtu ajue nini inaendelea because under normal circumstance vitu zinafichangwa chini ya maji. Sawa sawa, vitu zinafichangwa chini ya maji. Na most of these gifters, I'm telling you what I know, waganga wamewaathiri. Haya. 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 Umejua kutoa pesa kwa mfuko ya mtu kiuganga ni kama kubewitch mtu. Okay? My son love this thing called Zesta. Kutoa pesa kwa mfuko ya mtu cha lazima ni kama kuroga mtu. So under normal circumstance hawa watu wanakuanga wamerogwa. Na ukirogwa maneno yako hizi enda salama. Either wewe kifedha utarudi nyuma, okay? Ama maneno yako hazitaendelea mbele. So one day mani nyamaze tu. Mimi najuanga vitu mingi lakini sitaki kuongea. Taanza kusema oh, Collo amedanganya. Amejua wapi? Amejua wapi? Unapaka mingi si ndio kule kijana wangu anapendanga hii stuff na hii kitu haina madhara. Nitaenda kununua ingine, usijali guys. Anything for my son. Hizo slice mbili zimemtosha. Daddy, see this one? Ona.
Sasa nikimpea hivi anataka kwenda kutoa hii yenye iko na kitu ndio anakula. This was supposed to expire when? Umbo haina expiry date. Germs are not aware. Haya, come and eat. Hainanga, oh sawa. Oh, ni kama asali. Daddy, it's time to eat. Come here. Come here very fast. It's time to eat. See inside. Wow. So nataka kuonyesha kitu huyu anafanyanga. Ona. Anaenda kuconfirm kama imepakwa kwanza. Unaona? Anaenda na confirm kama imepakwa. Anatoa yenye imepakwa ndiye anakula. Anatoa yenye imepakwa ndiye anakula. Unadhani yeye ni mjinga? Hii yenye imepakwa ndiye anatoa anakula. Hazina expiry. Ni kama asali, asali pia ina expiry. Bora isikae sana. Mayai iko sawa. Acha nimwekee mayai. Baba, eat. That is eggs, okay? Kula haraka ushibe kijana yangu. Ndio wewe ndio nyota yangu. Wewe ndio nimebaki nayo sasa hapa, otherwise iko kwa lead. Sijui lead iko wapi. Huyu alishalamba lead kitambo. The moment nilifungua tu lead alishachukua kitambo alambe. Baba, eat, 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 eat. Come here. Come here. You're telling me no. Eat eggs. Atu. Eat sir. Mtu pale maina ule kuyu. Chukua serviette basi. Ah. Unajifanyaga nini manze? You want water? Okay, let me give you water. Wait, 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 wait. You're gonna drop my phone. Wait. Wewe unamwagika aje hapo? Take water. Hey son, take water. Good. Haraka haraka na ukule. Sawa, kukula sio maji. You have a tendency of drinking water while you are eating. Sijui unakulianga watu kunywa maini. So guys, ndio jagi yangu ya chwani nishaweka hapo. Mnang'ang'ana kubuy vitu expensive ndio kufurahisha watu kwa kamera. Jug ni ya chwani. Na hii inaweza gonga hivi na haiwezi pasuka. Son, stop, stop, this is so hot. Stay away, good. Stay away. Unanunua vitu expensive ufurahishe watu kwa kamera inapasuka kabla utumie. Hata before uanze kutumia jug yako inapasuka. Hii yangu naweza gonga chini na hakuna kitu itafanyika. Mna fake maisha hapa nje. Mtu anaenda kwa BNB kutupatia. Okay. No. God, that is stop. You know I slap you. You know what I do best, right? So you know how I do it. Okay, good job. I slap you. Just joke around with me here. I slap you ile slap utaiona. So guys, hiyo jagi ya chuani hiyo naweza hama nayo kwa plot kama 50 bila hata kucrack. Unaona hii? Hizo zenye za mna display kwa kamera ziko wapi? Hata najua nishapasuka. Eat and eat.
Let me come there. Let me come there. Teach you how to eat. I'll slap your face. Haya. Mimi naye sipakangi Blue Band ama anything. Ushago kwetu hatukuwahi ona Blue Band tangu nizaliwe. Sawa, since I was born sijaiona Blue Band, so hakuna kitu naenda kupaka hapa ati Blue Band. Kuna njagi ya chwani. Hiyo jagi ya chwani ndio inaweza niserve kuliko venye hiyo yako ya 1000 itaniserve. Sawa. Kuliko venye yako itaniserve, hiyo chwani itaniserve. Niliwaambia I want to be a sugar daddy. So sukari kama kilo 4. Siwezi kunywa chai haina sukari ushago kwetu. Nikuje Nairobi tena nikunywe chai haina sukari. It doesn't work like that. Sawa. I want to be a sugar daddy. Okay? Yeah. Siwezi kunywa chai haina sukari ushago, nikuje Nairobi tena nikunywe chai haina sukari, si nirudi ushago. Si ndio guys? Si nirudi ushago. Guys, nani? Howie, where is your cup? Okay, it's here baba. Lakini Howie ninaweka tu sukari kidogo sana. Mimi naye nataka kuwa sugar daddy, okay? Na yeye akunywangi chai, lazima nimwekee bread ndani ya chai na nimpe na makofi. Yake anawekewa kidogo. It is for benefit of your health. Who told you I need that help? Just kidogo hivi imemtoshea. Huyu haikwangi sana. Huyu ni mtoto mdogo. Mimi naye nataka kuwa sugar daddy. Weka kwa kijiko. Niweke nini kwa kijiko? Huh? Hey son, get on the table very fast. It's time to eat. Get on the table. Wacha nikuje. Wacha nitulia, tulia ikaa. So you know how I do your face? Huh? So unajua vile nabanjanga sura yako. Tutabanja, sawa? Hiyo ni kidogo. Hapana, nimemwekea tu sawa, si kidogo, yake iko sawa. Waganga wamekuroga kwa sababu kutupea stori zenyu. Mtoto amewekewa sukari kidogo sana. Huyu hata akunywangi sukari, hata akunywangi chai in the first place. Mbona uhami Kayole? Mimi ni hami Kayole niende wapi? Ndio nishindwe kulipa nyumba. Nikijaribu kuwafurahisha. Ha? Ndio nishindwe kulipa nyumba in the name of kufurahisha TikTokers. Ha? Si ndio? Ha? Ha? Nishindwe kulipa nyumba in an attempt to show people I'm living good. Si ndio? In an attempt to show you that I have money. Nishindwe kulipa nyumba. Si ndio? Wacheni tuteseke Kayole na kijana yangu. Kijana yangu ndio hiyo hapo. Okay? Wacheni tuteseke Kayole na yeye guys. Nashukuru. Maisha ikitushinda hapa Kayole tutarudi nini? Siaya. Sawa daddy, come here, it's time to eat now. Sasa hakuna kubembelezana. Tafuta machozi haraka kwenye iko. Stop. I'll slap you. What are you doing? Aya. Bas, sasa naweza pandisha watu kwa guest tuongee kidogo.
Baba, now ni time ya kulia. Wacha nilete stool yangu. Bas. Bas. Sasa I want you to eat because without food you can't be. Come here. Daddy? Unakimbia, si ndio? Okay. Tucheze recording. Recording kijana na watch nayo. Niko tu kwa hii live. Mimi sitoki kwa hii live. Tuko hapo kwa hii live guys, sawa? Hawi, come here. Yaani mimi nipike chakula nikarange mpaka mayai alafu toroke. Where are you? Come here, it's time to eat. It's time to eat, baba. Nitakubuyia dawa ya appetite. Mbona hutaki kukula? Sit down here. Eat. Eat eggs. Ne, wewe lia tu lakini unakula sawa? Tutakuwa mabest after hii. Saa hii hatuwezi pendana. Come back here. Uko na kibarua eh, niko na kibarua guys. Lazima tu atakula, msijali. Sasa nitafanya nini? Nitamtupa. Nimtupe. Ha? Nimtupe. Hii chai hata haina sukari. Guys, nimtupe. Siwezi mtupa manzi. Wacha ning'ang'ane na yeye. Huyu ndio wangu nimepewa. Come back, daddy. Come back here. Eating sugar. Come back here, okay? Unajua siwezi kukutupa daddy. Si unajua mimi nakupenda. Toka kwa kamera kwanza. Ah, wait, you hang na party. Hey, usijaribu hiyo ujinga hapa. Huku sio Murang'a. Oya bro. Oh, niko dhani ume. Wait. Eat, okay, eat. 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 See you eat. Wewe, can you kula haraka? Usimejua tumepelezana kifia kwa chakula. Eat. Wewe ni hug tu lakini ukimaliza ukule. Ungempea uji, huyu hajai kunywa uji tangu azaliwe. He's never tasted even uji. Okay, eat my son. Eat. Love you. Najua sasa hivi unaweza jifanya vile unakohoa. Kimbia tu kabisa atakukujia. Huyu hajai kunywa hata uji. Don't force him to eat. He's hungry. Guys, Hawi analazimishwa kukula tangu nimjue.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.